E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV? Leo katika pita pita zangu nimekutana na shabiki kindakindaki wa Yanga. Bwana, wana Yanga wanataka wajue wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isdol Mwaituka.
Bwana Isdoli, tumeona hapa masuala ambayo mawili ya mechi ya ishu ya day hizi siku za mwananchi pamoja na siku ya Simba Day, hao hao wanajiita wenye nchi. Imeonekana kwamba wananchi siku yenu nyinyi hamkuwa sold out, tiketi hazikuwa sold out wala yani mwitikio umekuwa mdogo sana kwenye Yanga Day, lakini hawa wenzenu wapinzani wenu imeonekana mwitikio umekuwa mkubwa sana. Unafikiri ni nini kinafanya hawa waonekane kuwa juu na Yanga muonekane kuwa chini?
Kiuhalisia kwenye Simba mpaka mafanikisho swala la sold out katika tiketi zao, Simba moja kwa moja wamejikita katika promotion ya uhalisia, wamekuwa na promotion kubwa, pia wamekuwa na sapoti kutoka katika media mbalimbali, mfano Clouds na media zingine. Lakini kwa Yanga, kwa upande wetu sisi tulikwama kufanikisha swala kama hilo la kuuza tiketi na mashabiki kujaa uwanjani kutokana na kwamba hatukuwekeza katika ile promotion ya uhalisia, kuwa na event mbalimbali. Kwa mfano kama Simba ukiangalia wamekuwa na hiyo issue yao ya kibegi, promotion mbalimbali ambazo zote za kuelekea siku ya Simba Day. Lakini kwa Yanga upande wetu sisi tulikiza tu katika kutafuta wasanii hivi na hivi ambao yani kwa namna moja kama nyingine Simba kwa upande huu wametupiga bao kwa hapo, kwa hiyo Simba nawapa pongezi, ila kwa upande wa Yanga ambacho napenda kuwashauri ni kwamba inabidi tujikite sana katika promotion kwa sababu sisi ndio wananchi wenyewe. Kwa kama wananchi inabidi tujiorganize vizuri, tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa pamoja katika kuisupport timu yetu, sisi kama wana Yanga, sisi kama wananchi, kuhakikisha kwamba hata next time swala kama hili iliyo fundisho, haiwezekani kwamba wenzetu watupige bao katika issue kama hii, kwa sababu sisi ni wapinzani ambao wapinzani wao watani wao. Kwa nini watani kila muda watuache katika vitu kama hivi? Kwa hiyo cha muhimu katika uongozi wa Simba, watu wa promotion wote ambao wanadili katika masuala haya ya Yanga Day wahakikishe kwamba mambo kama haya next time hayajirudii tena.
Kwa hayo ambayo umenieleza, nimepata picha ya kwamba Simba, uongozi wa Simba wa media unapaswa kupewa maua yake.
Siwezi nikasema hivyo kwamba wapewe maua yake kwa sababu haya ni masuala tu ya washabiki na mwamko wao, yaani ni washabiki. Hata promotion isingekuwa kubwa sana, inaonekana tu kwamba washabiki wa Simba kwa temu hii wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Hiyo ni wao kama wao, ila kwenye uongozi wa Simba hapo mimi sina cha kuambia. Kikubwa tu sisi Yanga kama wana Yanga, next time tujipange, tuhakikishe na sisi mambo kama haya hayajirudii, kwa sababu sisi hili jambo hatukulichukulia uzito kama wenzetu. Wenzetu baada ya kuona sisi tumefanya kile, wao wametaka kuja zaidi. Kwa na sisi tujifunze kwamba next time sisi tukifanya jambo tulifanye kwa ukubwa, kuhakikisha kwamba wenzetu hata akija wasitufikie pale tulipofika sisi.
Hapo kwenye mjifunze, shikilia hapo, mjifunze kupitia akina nani?
Siwezi nikasema kupitia akina,
Kwa sababu kila ambacho unakifanya wapo ambao wamekifanya kwa ubora zaidi, na imeonekana Simba ndo wamekifanya kwa ubora zaidi kwa nyakati zote kuliko Yanga, kwa sababu mwaka uliopita Simba walimaliza tiketi zao saa 7 kamili juu ya alama na uwanja ukawa umejaa, lakini nyinyi haikuwa hivyo, na leo tena inaonekana mnazidi kwenda down. Kwa nini Yanga wasijifunze kwa Simba?
Siwezi nikasema tutakwenda down kwa sababu sidhani kama wana takwimu za uhalisia za idadi ya watu wa mwaka huu na waliopita kwamba mpaka uweze kusema kwamba tunakwenda down, ila kikubwa tu ni kwamba na sisi Yanga yani nini management nzima ya mambo ya hamasa na promotion hizo za tukio la Yanga Day wahakikishe kwamba wanakuwa na target ambao yani kwamba labda target ya mwaka huu uwanja ujae. Umeona? Kwa hiyo waandae mapema kama watakuwa na strategy zao za kujipanga, wana movement mbalimbali za kuandaa kwamba tunahakikisha sisi target yetu katika Yanga Day lazima uwanja ujae au kitu gani na kitu gani hivyo kufanikisha. Lakini kwa wenzetu Simba ishaonekana kwamba kwao ni kawaida. Yaani wenyewe uwanja kujaa ni kawaida. Yaani hilo swala kwa Simba si halipingiki. Kwa hiyo si Yanga inabidi tujifunze kupitia hapo.
Mimi kitu ambacho nimekuwa nikifuatilia kiundani zaidi na nikagundua kwamba inaweza ikawa changamoto ni kwa upande wa pesa. Wananchi wamesema sisi hatuji uwanjani kwa sababu ya kiingilio kimekuwa kikubwa, shilingi 10,000, lakini Simba wameanza na shilingi 5,000. Huoni kama hii ni sababu ambayo imefanya watu wasiingie ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya wiki ya mwananchi?
Swala la kiingilio, gharama ya kiingilio, hiyo inaweza ikawa ndio ni sababu, lakini kwa upande mwingine haiwezi ikawa sababu, kwa sababu hii sio issue ya kushtukiza kwamba tu kesho ni Yanga Day. Kwa mtu kweli mnazi mpenda timu yako, 10,000 ni hela ndogo, elfu ngapi ni hela ndogo sana hiyo. Ila kwa upande fulani, kwa baadhi ya watu ni lazima utapunguza watu, kwa sababu kuna mtu ingekuwa 5,000 angekuja na mwenzie, umeona. Lakini ingekuwa hiyo kwa hiyo 10,000 mtu mmoja anaona hii bwana niende tu mwenyewe, nashindwa kumchukua na mwenzangu. Kwa upande fulani pia hiyo nayo inaweza ikawa kama ni sababu, lakini kwa wale sisi wanazi kama wanazi wapenda Yanga, kwetu hiyo ni kitu kidogo sana.
Waambie neno moja mashabiki wa Yanga wenzio kwamba nini sasa tumekwisha maliza matukio hayo yote, na leo kulikuwa kuna tukio Yanga walikuwa wanalifanya. Ukiachia na hilo, twende moja kwa moja kwa ukaumalize usajili na ukaangalie kwa picha ambayo inakuja dirisha hii nini msimu mpya huu ambao unaanza. Waambie neno mashabiki wa Yanga, kama tu Simba Yanga Day hawakuingia vile, je, kwenye mechi wataingia?
Yaani kwa upande wa Yanga sisi katika rekodi ya kujaza uwanja, hiyo rekodi sisi hatunaga.
Umekubali kabisa nyinyi hiyo rekodi hamna.
Yaani sijui niliekeje, lakini mwitikio au expectation kubwa kwa washabiki wa Yanga uwanja wa Taifa, yani kujaza imekuwa ni mara chache sana, ni ngumu sana.
Ina maana mashabiki wa Simba wanaonekana ni wengi kuliko wa Yanga, ndio maana Yanga hawajai uwanjani.
Nashindwa kuelewa changamoto ni nini kwa upande wa Yanga, lakini
Au hamuipendi timu yenu?
Tunaipenda.
Sasa kwa nini hamuingii uwanjani?
Inaweza tu ni mifumo ya Yanga katika hamasa kuwavuta washabiki uwanjani, inaweza ni changamoto. Kwa sababu gani? Unajua ukiangalia katika matumbuizo hata ya wasanii, unaweza kuwa kiingilio ni kikubwa, lakini ukakuta msanii mmoja kajaza watu kweli kweli. Hiyo ni ile tu mwitikio na ile hamasa ile mtu ambaye anakwenda kwenye hiyo tukio. Kwa hata katika upande wa timu vile vile kunaweza kukawa wakaweka hamasa ambayo kweli yani mtu sio kwenda kuangalia tu mpira kawaida. Unajua kuna ile mimi naweza nikakaa nikaangalia kwenye TV. Hayo mambo inabidi yatutoke. Umeona? Yani kwamba ile mtu aachane kwamba anaweza kaangalia kwenye TV, ajue kwamba kuna extra, kuna kitu ambacho naweza nikaenda nikakiona live ambacho kwa upande fulani mimi kama mshabiki haitokwenda kuchuja ile 10,000 yangu. Kuliko ile nakuja natoa 10,000 lakini nakuja kupata kitu sawa sawa na mtu ambaye nimemwacha kwenye runinga. Hiyo kwa upande fulani inakuwa yani haitokuja kutuongezea, ila ambacho napenda kukiongezea ni kwamba tujitahidi tuwe na vichombezo, yani vichombezo, nipe sababu ya kwa nini nije uwanjani kuweza kuitoa ile 10,000 yangu niweze ni kuwa tofauti na ule mtu ambaye nimemwacha anaangalia kwenye TV. Hilo.
Okay, tunaelekea msimu mpya, mmefanya usajili. Yupo mchezaji anaitwa Max Nzengeli kutoka pale Kongo. Huenda akawa ni sababu pia ya wanayanga kuja kujaa uwanjani na kuangalia madoido. Kuna mwamba anaitwa Skudu, huenda pia ikawa ni sababu ya wao kuja kujaa uwanjani, au hamtakuja tena?
Uwanjani lazima tuje, hiyo hatuna sababu ya kutokuja uwanjani kwa sababu ile ni timu yetu na kila timu lazima itakuwa na mashabiki wake na watakuja uwanjani. Sisi hatuji tu kwa sababu ya mchezaji fulani, sisi tunakuja kwa performance ya timu nzima. Au wakina Skudu, wakina Makudubela, wakina Maxi, wakina nani, au wote ni wachezaji wetu, ndio wanakuja wanatuongezea vitu fulani, lakini tunaweza tukaviona hata kwenye TV.
Mnaanza msimu bila Mayele, inakuwaje hiyo? Na watu walizoea kutetema, msimu unaokuja hakuna kutetema tena.
Unapoondoka kuna mwenzio anakuja. Mayele, kabla ya Mayele kulikuwa kuna mtu mwingine.
Unapaswa kujua kwamba Mayele mmemtafuta kwa muda wa miaka mingapi kabla ya Mayele kuja? Mmesota mkitafuta striker na leo ameondoka. Unataka kuniambia wana Yanga watakuwa wana nguvu za kwenda uwanjani kama alipokuwepo Mayele na baada ya kuondoka? Uwiano upi? Yani uwiano unakuwaje hapa? Watakuwepo kwa sababu wanaipenda timu au hawatakuwepo kwa sababu Mayele ameondoka?
Yaani kinachotupeleka uwanjani si mchezaji mmoja, kama nilivyokuambia toka awali kwamba hatuendi uwanjani kwa sababu ya Max, hatuendi uwanjani kwa sababu ya nani Makudubela au Skudu, hatuendi uwanjani kwa sababu ya Mayele. Tunakwenda uwanjani kwa sababu ya timu ile ni Yanga, Max kaikuta Yanga, nani Mayele kaikuta Yanga na wote wataiacha Yanga. Kwa hiyo haiwezekani kwamba msimu huu kwamba Mayele hayupo kwa uwanjani hatuendi, msimu ujao kaja nani tunaenda tunajaa uwanjani. Hatuko hivyo. Sisi kama wana Yanga nakwenda uwanjani kwa sababu ya timu, nakwenda uwanjani kwa sababu ya Yanga, nakwenda uwanjani kwa sababu ya performance ya timu yetu, naenda kusupport timu yetu, ila sio kwa sababu ya mchezaji mmoja mmoja. Japokuwa tunapenda wawepo, tunapenda tuwaone katika pitch wakiwa na Yanga, lakini kama hawapo it's okay, lakini hivyo tunapenda sisi tuende uwanjani kwa sababu ya timu yetu.
Asante sana mtazamaji wa Dollars TV, nilikuwa nimepita pande za Tabata, nimekutana na shabiki huyu wa Yanga, anasema kwamba wao wataendelea kwenda uwanjani pamoja na baadhi ya nyota wao mpendwa Mayele kuondoka. Asante sana, usiache kusubscribe Dollars TV.